Al-aslu thalith, msingi wa tatu katika misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, adamu takfiri ahadin min almuslimin illa birtikabi naqidin min nawaqid alislam. Msingi wa tatu, adamu takfiri ahadin min almuslimina, kutomkufurisha yoyote katika Waislamu. Huyu Muislamu ameshuhudia, watu wanashuhudia Uislamu wake, haifai kumkufurisha, kumuita kuwa ni kafirun, ukamtoa katika dini yake. Illa birtikabi naqidin, isipokuwa kwa kufanya naqidin, kitenguzi, min nawaqid alislami, katika vitenguzi vya Uislamu. Huu ni mmoja wa msingi katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa, adamu takfiri ahadin min almuslimina, kutokumkufurisha yoyote katika Waislamu. Ahli sunnah wal jamaa hawamkufurishi mtu kiholela holela kwamba huyu ni kafiri kisha amefanya dhambi hili kafir, huyu mzinifu kafiri, huyu mwizi tapeli kafiri. La, adamu takfiri ahadin min almuslimina, huyu mlevi, huyu muhuni kafiri huyu. Adamu takfiri ahadi min almuslimin, kutokumkufurisha yoyote katika Waislamu, illa birtikabi, isipokuwa kwa kufanya naqidin, kitenguzi, min nawaqid alislami, katika vitenguzi vya Uislamu. Manake mtu akifanya kitenguzi katika vitenguzi vinavyomtoa katika Uislamu, huyo ndo ambaye anastahiki kukufurishwa, huyo ndo ambaye anatoka katika Uislamu. Lakini hata ikiwa mtu atafanya naqid min nawaqid alislam, anastahili kukufurishwa, lakini nani anayemkufurisha? Ahlus sunnah wal jamaa wana nidhamu maalumu, sio kila mtu anakufurisha, sio kila mtu ana haki ya kusema fulanun kafirun, hata kama ikiwa atafanya shirki kubwa. Shirki kubwa ni katika vitenguzi vya mtu katika Uislamu. Mtu akamsujudia asiyekuwa Allah, mtu akamwabudia sanamu, mtu akaabudia sharifu, akaabudia, hii ni naqid min nawaqid alislam, ni vitenguzi katika vitenguzi vya Uislamu. Je, una haki ya kumwita kwamba ni kafiri? Sio kila mtu ana haki ya kufanya hivyo. Hiyo ni haki ya wanawachuoni, maulama wakubwa. Kwa hiyo sisi tutabakia kusema kwamba huyu bwana fulani amefanya naqid min nawaqid alislam, amefanya kitenguzi katika vitenguzi vya Uislamu, amefanya jambo ambalo linaweza likamtoa katika Uislamu, jambo ambalo linamtoa katika Uislamu, lakini kumhukumia kuwa ni kafiri moja kwa moja, hiyo ni haki ya maulama. Ama kusema almushrikun kwa ujumla, wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, shirki kubwa, hao ni makafiri, hiyo inafaa. Lakini kumkufurisha mtu maalumu, mtu mmoja mmoja, fulani huyu Muhammad huyu Muhammad huyu ni kafiri tu. Kwa nini? Kwa sababu mshirikina huyu. Hiyo sio haki yako, hata kama ikiwa kafanya kitenguzi katika vitenguzi vya Uislamu, hiyo haki ya kumkufurisha mtu mmoja mmoja ni haki ya maulama. Tutasema kwamba huyu amefanya kitu ambacho kinamtoa katika Uislamu. Al-aslu thalith, msingi wa tatu, adamu takfiri ahadin min almuslimina, kutomkufurisha yote katika Uislamu, illa birtikabi, isipokuwa kwa kufanya naqid min nawaqid alislam. Wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, annahum, kwamba wao, la yukaffiruna ahadan min almuslimina, hawamkufurishi yoyote katika Waislamu. Hiyo ndio itikadi yetu sisi, tufahamu hivyo na tueleze watu hivyo na tuambie watu hivyo. Itikadi yetu, la yukaffiruna ahadan min almuslimin, ahlu sunnati wal jamaa hatumkufurishi yoyote katika Waislamu. Na ukiona mtu anawaambia as-salafiyun kwamba hawa kazi yao kuwatia watu motoni, kwamba wao ndio wana tiketi ya kuingia peponi, yani wao ndio wana tiketi ya kuingia, funguo za peponi zote wanazo wao, wao ndio wana tiketi na kadi za kuingia peponi, wanampa wamtakae, hawampi wasimtaka. Baba nyinyi nyote msio kwa salafi ni watu wa motoni. Hadha kadhib, huu ni uongo unawazulia ahlu sunnati wal jamaa. Fungua vitabu vya ahlu sunnati wal jamaa, nenda kwenye vituo Vya as-salafiyun, angalia mashekhe wao wanalingania nini? La yukaffiruna ahadan min almuslimin, hawamkufurishi yoyote katika Waislamu. Hiyo ndio itikadi yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hakufurishi Muislamu kwa kufanya kabira min kabairi dhunub. Muislamu anapotenda madhambi makubwa, sikwambii dhambi dogo, dhambi kubwa ambalo halijafikia mpaka wa kufuru, halijafikia mpaka wa kufuru, wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, sisi itikadi yetu kama huyu bado ni ndugu yetu Muislamu huyu. Hata mtu akiua watu 10,000, madamu bado ni Muislamu, hajafanya jambo la ukafiri, huyu bado ni ndugu yetu Muislamu. Mtu akizini, bado huyu ni Muislamu. Mtu kawa kazi yake kutapeli watu, bado ni Muislamu. Madamu hajafanya jambo la ukafiri, bado huyu ni Muislamu. Lakini ni Muislamu ambaye imani yake ni dhaifu, imani yake ni naqis na mapungufu, ndio maana anaingia kwenye maasi. Lakini je, ni kafiri? La, sio kafiri. Kwetu sisi huyu ni bora kuliko al-Yahud, kuliko Myahudi. Kwetu sisi huyu ni bora kuliko an-Nasara, kwa sababu wale wana itikadi za kikafiri, wanamwabudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaona kwamba haki ya kuabudiwa iko kwa asiyekuwa Allah. Lakini huyu bado ndugu yetu Muislamu, ana tauhid, ameingia tu katika maasi na madhambi kwa sababu ya imani yake pungufu, bado ni Muislamu, haimtukufurishi. Kinyume na al-Khawarij, kinyume na makhawarij, kinyume na makhawarij, kinyume na watu wengine wa ikhwan, wanaharakati wenye itikadi za kuwakufurisha Waislamu kwa madhambi ambayo hajafikia mpaka ukafiri. Wa min usuli ahli sunnah wal jamaa annahum la yukaffiruna ahadan min almuslimina, kwamba wao hawamkufurishi yoyote katika Waislamu, illa isipokuwa idha irtakaba naqidan min nawaqid alislam, isipokuwa idha irtakaba, atakapofanya naqidan, kitenguzi, min nawaqid alislami, katika vitenguzi vya Uislamu. Huyu aliyefanya sasa ukafiri, huyu aliyefanya kitenguzi katika vitenguzi vya Uislamu, yake amefanya ukafiri. Sasa huyu ndo anastahili ya kukufurishwa, lakini haki ya kumkufurisha hauko nayo wewe, wako nayo nani? Maulama. Haki ya kumkufurisha mtu maalumu mmoja mmoja, haki hii wanayo madha? Maulama. Angalia uzuri wa itikadi ahli sunnah wal jamaa, sio itikadi yenye kupelekwa kwa mihemko na rai za watu na fikra za watu na kanuni za watu wamekaa walioshiba wakaanza kutunga kanuni. Hapana, tunatoa kanuni zetu na itikadi zetu kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amma ma kana min al-kaba'iri, ama yale yaliyokuwa katika madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni yapi? Al-kaba'ir, madhambi makubwa yako mengi. Madhambi makubwa yako mengi, na alama ya kujua kwamba hili ni dhambi katika madhambi makubwa ni yale ambayo ndani yake imekuja laana, kulaaniwa anayefanya tendo hilo. Ukiona dhambi imekuja katika Qur'an au katika Sunna, atakayefanya mtu huyu amelaaniwa, atakayefanya kadha amelaaniwa, au atakayefanya jambo hili anaingia motoni, au atakayefanya hivi anastahiki adhabu, atakayefanya hivi huyo sio mu'min, kuna kukanushiwa imani. Basi hiyo ni dalili kwamba hilo ni kabiratu min kabairi adh-dhunub. Dhambi lolote ambalo ndani yake kuna kukanushwa imani, kuna kuondoshewa imani, atakayefanya hivi sio mu'min. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. Dhambi lolote ambalo mtu anakanushiwa iman, imani yake inakanushwa kwa kufanya jambo hilo, hiyo ni kabira min kabairi dhunub. Dhambi lolote ambalo ndani yake kuna makemeo ya adhabu, kuadhibiwa, kuingia motoni, hiyo ni kabira min kabairi adhunub. Dhambi lolote ambalo ndani yake kuna laana, hiyo ni kabiratun min kabairi dhunub. Kwa hiyo Sheikh anasema wa amma ma kana min al-kabair, ama yale yaliyokuwa katika madhambi makubwa, allati hiya duna shirki, ambayo yako chini ya shirki, hajafikia shirki, hajafikia kufru, yote hayo zinaa, dhulma, sariqa, utapeli, ghiba, annamima, kusengenya, kufitinisha watu na madhambi mengine makubwa.
Amma ma kana min al-kabair, ama yale yaliyokuwa katika madhambi makubwa, allati hiya duna shirki, ambayo yalikuwa chini ya shirki. Walam yadulla dalilun, na haikujulisha dalili. Walam yadulla dalilun, na haikujulisha dalili ala kufri murtakibiha, juu ya ukafiri waliyefanya, ukafiri waliyetenda dhambi hilo. Katarki salati takasulan, kama kuacha swala kwa uvivu. Katarki salati takasulan, kama kuacha swala kwa uvivu. Mtu akaacha swala kwa uvivu, lakini anajua uwajibu wake, anaitakidi uwajibu wake kwamba swala ni wajibu kadha, akaacha kwa uvivu wake, huyu bado ni Muislamu, kwa sababu kuacha swala kwa uvivu ni kabiratun min kabairi adhunub, ni katika madhambi makubwa mno zaidi ya zinaa, lakini hajafika katika hadhi ya ukafiri. Walam yadulla dalilun, na haikujusha dalili ala kufri murtakibiha, juu ya ukafiri waliyefanya. Katarki salati takasulan, kama vile kuacha swala kwa uvivu. Kuacha swala kwa uvivu kuna khilaf baina ulama, kuna khilaf baina wanawachuoni. Kuna wako wanawachuoni wanaona kwamba anayeacha swala kwa uvivu hata kama ikiwa anaitakidi uwajibu wake, huyu ni kafiri, huyu ni kafirun, kafiri, anapitishiwa juu yake ahkamu za makafiri kama wengine, haitofaa kumwozesha, na akifa huyu haoshwi wala haswaliwi, anatupwa tu, anachimbiwa shimo, anatupwa kama kafiri wengine, hafanyiwi yale ambayo anafanyiwa maiti wa Kiislamu, kwa sababu ni kafiri kama kafiri wengine, anayekufa hali ya kuwa anaacha swala kwa uvivu. Na wako naona wanawachuoni kwamba anayeacha swala kwa uvivu bado ni Muislamu, isipokuwa amefanya dhambi kubwa mno kuliko hata kuua, kuliko hata kuzini. Dhambi kubwa mno baada ya shirki ni kuacha swala kwa uvivu, katarki salati takasulan. Kwa hiyo hapa Sheikh aliposema walam yadulla dalilun, na haijajulisha dalili ala kufri murtakibiha, juu ya ukafiri waliyefanya, waliyetenda, basi ahlus sunna wamkufurishi huyo. Katarki salati takasulan, kama kuacha swala kwa uvivu. Hapa kuna maana mbili. Kama kuacha swala kwa uvivu, imma Sheikh anakusudia kwamba kuacha swala kwa uvivu ni ukafiri, kwamba kuacha swala kwa uvivu ni ukafiri. Kwa nini? Kwa sababu imekuja dalili inajulisha juu ya ukafiri wa anayefanya hivyo. Man taraka as-salata faqad kafar, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Imeleka kama vile kuacha swala kwa uvivu, hii imekuja dalili juu ya ukafiri wa aliyefanya, aliyetenda. Imeleka hapo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kafiri. Ama kama ikiwa haijakuja dalili juu ya ukafiri wa aliyetenda, itabakia kwamba huyo bado ni Muislamu, imani yake pungufu. Kwa hiyo haijakuja hiyo. Ama ma kana min al-kaba'ir, ama yale yaliyokuwa katika madhambi makubwa, allati hiya duna shirki, ambayo yako chini ya shirki, walam yadulla dalilun, na haikujulisha dalili ala kufri murtakibiha, kumkufurisha aliyetenda. Fa innahum kazina, kama vile zina, wasariqa, wizi, wa shurbil khamri, na kunywa pombe, wa akli riba, na kula riba. Fa innahum, kwa hakika wao, kwa mfano madhambi hayo, la yahkumuna ala murtakibiha, hawamhukumii aliyatenda hayo, ay alkabair, hayo madhambi makubwa, hawamhukumii aliyatenda hayo madhambi makubwa bilkufri, hawamhukumii ukafiri. La yahkumuna, kwa hakika wao hawamhukumii ala murtakibiha, aliyetenda hayo madhambi, ay alkabair, hayo madhambi makubwa, bilkufri, hawamhukumii kafiri kwamba huyo ni kafiri. La, wa innama yahkumuna alayhi bilfisqi, kwamba hakika pana vingine wanamhukumia juu yake fisqi, uovu, ufasik, wanamhukumia juu yake uovu wa naqsi imani, na mapungufu ya imani, kwamba huyu ni Muislamu mu'min, lakini naqisul iman, imani yake ni pungufu. Imeleka hapo. Wa idha lam yatub minha, na ikiwa hajatubia madhambi hayo mpaka akafa, amefanya madhambi haya kabair, madhambi makubwa, mpaka anakufa hajatubia, akitubia Allah subhanahu wa ta'ala msamehe, mwisho wake inakuwa peponi.
Lakini amekufa hajatubia, hajafanya tauba. Wa idha lam yatub minha, na kama ikiwa hajatubia madhambi hayo, fa innahu tahta almashia, basi anakuwa chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu tahta almashia, hiyo ndio itikadi yetu sisi ahlus sunnah wal jamaa, kwamba yule ambaye amefanya madhambi makubwa duniani hapa bado ni mu'min, sio kafiri, ni mu'min, isipokuwa mu'mini huyu naqisul iman, imani yake ni pungufu. Hatusemi kama anavyosema Murji'a. Murji'a kwa wao hata muovu ni mu'min kamilul iman, imani yake ni madha kamili. Si tuseme hivyo, tunasema huyu ni mu'min lakini imani yake ni pungufu, lakini sio kafiri. Wa idha lam yatub minha, na ikiwa hajatubia, fa innahu tahta almashia, anakuwa chini ya matakwa ya Allah. Akhira sasa anakuwa chini ya matakwa ya Allah. Insha Allahu ghafara lahu, ikitaka Allah subhanahu wa ta'ala msamehe. Allah akitaka anamsamehe moja kwa moja, hata kama ikiwa duniani kwa kazi yake chinja chinja, alikuwa ni mzinzi, alikuwa ni mlevi wa kutupwa, huyu bado akhira anakuwa tahta almashia, chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allahu ghafara lahu, Allah akitaka anamsamehe moja kwa moja, anamuingiza peponi. Wa inshaa adhabahu, na akitaka atamwadhibu kadri ya madhambi yake. Lakinahu la yukhalladu fi nnari, lakini hatokaa milele motoni, hatoekwa milele motoni. Hiyo ndio itikadi yetu sisi ahlu sunnah wal jamaa, na hii ndio itikadi sahihi. Hatokaa milele motoni madamu amekufa ala al-iman, juu ya iman, juu ya tauhid. Ana madhambi tu makubwa makubwa, huyu ima Allah tamsamehe moja kwa moja kwa rahma zake na fadhila zake, atamwingiza peponi, au atamwadhibu kadri ya madhambi yake, lakini mafikio yake mwisho wake lazima iwe peponi, kwa sababu moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghfiru, hasamehi, an yushraka bihi, kushirikishwa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi kushirikishwa. Wa yaghfiru, na anasamehe, ma duna dhalika, dhambi iliyokuwa chini ya hiyo, chini ya shirki, madhambi makubwa yaliyokuwa chini ya shirki. Wayaghfiru, na anasamehe, ma duna dhalika, dhambi iliyokuwa chini ya hiyo, liman yashau, kwa anayemtaka. Allah subhanahu wa ta'ala msamehe. Yani hapa aya hii inazungumzia baada ya kufa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehi kushirikishwa. Ikiwa mtu atamshirikisha Allah akafa hali ya kuwa hajatubia hiyo shiriki yake, mtu huyu asamehe milele motoni, kwa sababu tayari ametoka katika Uislamu, amefanya naqid min nawaqid alislam. Lakini mshirikina, shiriki kubwa, kabla ya kufa akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akarudi katika Uislamu, katika tauhid, mtu akifa anaingia peponi, kwa sababu amerudi katika hali ya Uislamu, hali ya tauhid. Kwa hiyo aya hii inahusu yule ambaye atakayekufa Allah hasamehi kushirikishwa. Mtu amekufa hajatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu la dhambi lake la ushirikina, huyu asamehewe. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anamsamehe dhambi iliyokuwa chini ya hiyo kwa amtakaye. Kwa maana mtu amekufa na madhambi yasiyokuwa ya ushirikina bila kutubia, huyu Allah anamsamehe anayemtaka, anamsamehe, atamwingiza peponi. Yule ambaye Allah hakutaka kumsamehe atamwadhibu kadri ya madhambi yake, kisha mwisho wake itakuwa ni peponi, kwa sababu amekufa katika hali ya Uislamu. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa madhhabu ahli sunnati wal jamaa, na madhhabu na madhehebu, ay njia na njia ya ahli sunnati wal jamaa, fi dhalika, katika hilo, na itikadi ya ahli sunnati wal jamaa katika hilo, katika yule anaifanya dhambi kubwa, wasatun, madhehebu yao ahlu sunna yako kati na kati, baina al-khawariji, baina ya makhawarij. Madhehebu yetu sisi ahli sunna wal jamaa fi dhalika, katika hili la anayetenda dhambi kubwa, wasatun, madhehebu yetu yapo kati na kati, baina al-khawarij, baina ya wale makhawarij alladhina ambao yukaffiruna, wanamkufurisha murtakibal kabira, wanamkufurisha murtakibal kabira, anayetenda dhambi kubwa. Kwa hiyo makhawarij tumewaona huko nyuma kwamba ni wale ambao wana itikadi, wanaona wanaruhusu kutoka katika taa ya viongozi.
Moja itikadi yao. Itikadi yao ya pili ni hii: al-khawarij alladhina ambao yukaffiruna, wanamkufurisha murtakiba al-kabira, anayetenda dhambi kubwa. Itikadi yao. Wa in kanat duna al-kufri, hata kama yakiwa madhambi hayo yako chini ya ukafiri, wao wanamkufurisha. Kwa wao azani, mzinifu ni kafirun, duniani hapa ni kafiri huyu kama kafiri wengine, hana tofauti yote. Asariq, mwizi huyu ni kafir. Sharibul khamr, anayekunywa pombe kafirun. Kula riba kafiri huyo duniani. Akhira mukhalladun fi nar, akhira huyo ndo kabisa na chake, anakaa milele motoni. Makhawarij hao itikadi mbaya mno, wanakufurisha Waislamu. Sisi ahlu sunnah wal jamaa tuko katikati baina ya makhawarij alladhina ambao yukaffiruna, wanawakufurisha murtakiba al-kabira, wanamkufurisha anayetenda dhambi kubwa, wa in kanat duna al-kufri, hata ikiwa dhambi hilo liko chini ya ukafiri, wao wanamkufurisha. Wa baina al-murji'a, na madhehebu yetu iko baina ya murji'a, iko baina ya makhawarij ambao wanamkufurisha na iko baina ya murji'a. Wa in kanat duna shirki, hata dhambi hilo likuwa chini ya shiriki, wao wanamkufurisha khawarij. Wa baina al-murji'a, na madhehebu ya ahli sunna jamaa iko baina ya hao makhawarij wanamkufurisha. Manake hawa sasa wamefanya ghuluu, yani hawa wamefanya ghuluu, wamechukua mipaka, ndio maana yake. Hawa wamefanya ghuluu kwa maana wamechukua mipaka. Yule anayefanya dhambi kubwa mzinifu, wao wamechukua mipaka, wamkufurisha, huyu ni kafiri kabisa. Madhehebu yetu iko kati na kati, hatujachupa mipaka, hatujamkufurisha huyu kwa sababu hajafika dhambi la ukafiri, hajafanya dhambi la ushirikina, haifai kumkufurisha. Wa baina almurji'a, na madhehebu yetu iko kati kati ya murji'a. Sasa hawa murji'a alladhina yaquluna, ambao wao wanasema huwa mu'minun kamilul iman, kwamba huyo ni mu'min anayefanya dhambi kubwa, mzinifu huyo, kwa wao ni mu'min kamilul iman, imani kamili. Kwa hiyo hawa wamezembea. Kwa hiyo hapa kuna ncha mbili. Ncha ya kwanza makhawarij wamefanya ghulu, anayefanya dhambi kubwa yule mzinifu, wamefanya ghulu, mchuma mipaka kwamba huyu ni kafiri, wakamtoa hali ya kuwa hajafika hadi ya ukafiri, hajafikia mpaka wa ukafiri, lakini wamefanya ghulu, wamezidi, wamechuma mipaka, wakasema huyu ni kafiri. Alafu nchi ya pili wamezembea murji'a, mtu mzinifu anafanya dhambi, eti wao wanasema imani yake sasa na imani ya Abubakar, huyu ni kamilul iman, kama vile malaika huyu, yani anamwasi Allah lakini vile, kama vile haujamwasi. Yani kwa wao mtu Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Allah ameharamisha muharramat kwa sababu anachukia uovu, anachukia uchafu. Wao wanasema anayefanya huyo kamilul iman, imani yake kamili kabisa. Wamezembea sasa. Ahlus sunnah wal jamaa wakaja na madhehebu yao ikawa wasat, katikati ya ncha hizi mbili, ncha ya makhawarij waliomkufurisha anayefanya dhambi kubwa na huyu ambaye wamezembea wakampa imani kamili. La, sisi hatusemi kuwa ni kafiri, mu'minun muslimun, na wala hatusemi kuwa ni kamilul iman, la, naqisul iman, imani yake ni pungufu. Hiyo ndo madhehebu ya nini ya sawa sawa, na ndio itikadi ya sawa sawa ya ahli sunnati wal jamaa. Wayaquluna, na hawa wanasema hawa murji'a, la yadhurru ma'al imani ma'siyatun kama la yanfa'u ma'al kufri ta'a. Maneno haya wanayasema, la yadhurru ma'al imani ma'siya, haidhuru, hayadhuru pamoja na imani, yani kwa uwepo wa imani. La yadhurru ma'al imani, hayadhuru kwa uwepo wa imani maasiya, maasi. Hayadhuru kwa uwepo wa imani maasi. Maana maasi hayadhuru kama ikiwa mtu ni mu'min. Na kwa wao tumesoma huko nyuma, imani kwa wao ni nini? Ni kuitakidi au kusema na kuitakidi tu. Ndio maana wanasema hayadhuru kwa uwepo wa imani maasi, madamu tayari ushaitakidi, kwa wao ni imani hiyo. Ushaitakidi na kusema hata hujatenda, kwa wao ni imani. Ukimwasi Allah, ukifanya kadha wa kadha, haidhuru. Kama la yanfa'u ma'al kufri ta'a, kama ilivyokuwa hainufaishi kwa uwepo wa ukafiri utiifu. Haya maneno ya mwisho haya ni maneno ya haki. Haya mwisho haya, kama la yanfa'u ma'al kufri ta'a, kama ilivyokuwa hainufaishi kwa uwepo wa ukafiri taa. Mtu ni kafiri mnafiki, swala yake haina manufaa yote, Zaka yake na mafaa yote. Au mtu kafiri kabisa hajasilimu, anaswali, kaingia msikitini anaswali, toa yake inamnufaisha? Haimnufaishi. Kwa hiyo maneno ya mwisho haya ni maneno ya haki, lakini kalimatu haqqin urida biha albatil, ni maneno ya haki lakini imekusudiwa nini? Batil. Wamejengea batili yao, wametumia maneno haya kweli, wakajengea batili yao ya nyuma huko. La yadhuru ma'al imani maasi, hayadhuru kwa uwepo wa imani maasi. Huu ni uongo na hii ni batil. Maasi yanadhuru imani, ndio maana itikadi yetu yazidu bitaati wa yanqusu bil maasi, bali maasi yanaweza kapelekea mpaka imani sibakie kitu. Huu ni msingi wa tatu katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa.